Chama cha Wanasheria Tanzania Bara TLS Tundu Lissu amesema hana nia ya kuwa jaji bali ni kuwa mbunge, rais wa chama hicho na wakili wa kujitegemea ili kuendelea kuwatetea wananchi. Lissu ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga aliyezungumza naye mambo mbalimbali kuhusu nafasi yake hiyo.
Mimi sitaki kuwa jaji, na heshimu hao waliopo, sitaki kuwa jaji, sitaki kufungwa kama wanavyofungwa majaji, sitaki. Nataka kuwa huru, nataka nitumikie nchi yangu kwa nafasi ya ubunge, kwa nafasi ya kutumikia mawakili. Sio dhambi, haina uhusiano wowote na mamlaka ya rais ya kuteua majaji. Hawa watakaowateua, kwa sababu tuna maslahi kama chama cha mawakili, tuna maslahi ya kuona mahakama zetu zina majaji wa aina gani. Atakaowateua, yeyote atakayemteua, tutakuwa na cha kusema. Na hii ni moja ya mambo ambayo chama cha mawakili kilikuwa kimeyaacha muda mrefu sana.
Tunafahamu tayari uchaguzi wa TLS umekamilika na wewe tayari ni rais wa chama hiki. Kabla ya kuanza kazi yako, kuna hatua yoyote inafuata au baada tu kukamilika kwa uchaguzi wewe tayari unaanza kazi?
Nimeanza kazi rasmi, na nimeanza kazi rasmi mara tu baada ya kuapishwa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanganyika Law Society, rais pamoja na baraza lake la uongozi sio tu wameshinda uchaguzi, lakini vile vile tumeapishwa wote. Na mara baada ya kula kiapo kazi imeanza. Kama unafuatilia vyombo vya habari na mtandaoni, utajua kwamba tumeanza kazi rasmi.
Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Masha aliwasilisha ombi la kutaka Waziri Mwakyembe kufutwa wanachama wa TLS. Tunapenda kufahamu kuna hatua gani zinabidi zifuatwe hapa ili kukamilishwa kwa kufutwa mtu mwanachama.
Tufanye utaratibu wa kumfukuza Dr. Harrison Mwakyembe wanachama wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Uamuzi, wanachama wamepitisha hilo azimio. Kazi waliotuachia sisi baraza la uongozi ni kuweka utaratibu wa namna ya kutekeleza hilo azimio. Na hakuna utaratibu ambao umewekwa kwenye kanuni zetu, angalau sijaufahamu bado, lakini kitu muhimu, utaratibu ambao utafuata ni utaratibu ule ambao utahakikisha kwamba Dr. Mwakyembe anapata fursa ya kujitetea.
Katika hotuba yako ya kwanza ambayo umeitoa baada ya kushika nafasi hii ya kiti cha urais TLS, ulizungumzia swala kwamba nafasi ya jaji mkuu inakaimiwa. Ni shida gani hapa ambayo unaiona na athari zipi ambazo zinaweza zikajitokeza kuhusiana na hili?
Ilikuwa inajulikana na kila mtu anayetaka kujua kwamba Jaji Mkuu Mohamed Chande anastaafu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017. Kama ambavyo ilikuwa inajulikana kwamba Jenerali Mwamunyange anastaafu siku fulani. Amestaafu Jenerali Mwamunyange, hatujakuwa na kaimu mkuu wa majeshi. Rais ameteua mkuu wa majeshi right away. Amestaafu Jaji Mkuu Agostino Ramadhani. Kikwete aliteua jaji mkuu immediately. Alistaafu Jaji Mkuu Barnabas Samatta, Kikwete aliteua jaji mkuu immediately. Alistaafu jaji mkuu Francis Nyalali, tukapata jaji mkuu immediately. Kwa sababu rais anakuwa anajua kwamba jaji mkuu wetu muda wake unaisha siku fulani, natakiwa niteue. Sasa rais wetu, kwa sababu ambayo tumeiulizia tuiambiwe, rais wetu alikuwa anajua, au pengine sijui, pengine alikuwa hajui. Kama alikuwa hajui tuambiwe hao wanaomzunguka wanafanya kazi gani. Lakini mimi na assume jaji mkuu alikuwa anafahamu kwamba rais alikuwa anafahamu kwamba Jaji Mkuu Chande anastaafu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017, natakiwa niteue jaji mkuu. Hajafanya hivyo mpaka sasa hivi mwezi wa 3. Maana yake ni kwamba huyu ambaye amepewa nafasi ya kukaimu, Muda wote anaangalia nyuma hivi, nisije nikakosea, nisithibitishwe kazini.